Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, viongozi mbalimbali waliofika hapa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri wastaafu, waheshimiwa makatibu wakuu na makatibu wakuu wastaafu, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar waliofika hapa, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Nimeitwa hapa kuzungumza kwa ufupi kuhusu makubaliano ya mashirikiano. Kama mnavyofahamu, bodi ni taasisi ambayo inaendelea kuboresha utoaji wa huduma zake, na kama kauli mbiu inayosema kwenye maadhimisho yetu ambayo inasema athari chanya, ubunifu pamoja na huduma. Sasa katika kuboresha huduma zetu, sisi kama bodi ya mikopo ya elimu ya juu tumeingia katika mashirikiano na taasisi hizi mbili. Ya kwanza ni Korean Student Aid Fund au Korean Student Aid Funding Association ambayo kwa kifupi inaitwa KOSAF, lakini vile vile tumeingia mashirikiano na taasisi inajulikana kama IPEA. Hii inatokea Brazil. Sasa nini lengo ya mashirikiano haya? Kama mnavyofahamu, bodi ya mikopo ya elimu ya juu au bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, sisi tunatoa mikopo kwa ngazi ya stashahada, shahada ya kwanza, shahada ya uzamili na uzamivu. Lakini vile vile tunatoa ruzuku ambayo ruzuku hiyo inaenda kwa wale wanafunzi wanaofanya vizuri katika masomo yao. Lakini kama haitoshi, vile vile sasa hivi tumeanza kutoa mikopo katika ngazi ya stashahada. Lakini wenzetu kwa mfano kama KOSAF, wao wameanza kufanya kazi hii kwa kipindi kirefu sana, na wao kutokana na uzoefu walionao, kutokana na utaalamu walionao, tumeona tuingie nao katika mashirikiano, kwanza kubadilishana nao uzoefu, lakini sio tu kubadilishana nao uzoefu, vile vile kuleta ushawishi kwa serikali yao na vile vile kwa wadau mbalimbali kama taasisi kubwa kama Samsung, ili waweze kuongeza wigo mpana wa kusaidia maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kwa kupitia ushirikiano wetu huu tunahisi kwamba sisi kama bodi ya mikopo tutanufaika sana na KOSAF kutokana na uzoefu walionao, lakini sio tu uzoefu walionao, vile vile wanaita kwa Kiswahili ni naweza nikaita network walionayo ni kubwa sana, ambayo inaweza kutusaidia na sisi tukaweza kufaidika kutokana na hiyo. Kwa upande wa IPEA, IPEA ni taasisi ambayo ni ya serikali, iko Brazil. Ni taasisi ambayo inaaminika na serikali kufanya tafiti, lakini sio tu Brazil, vile vile Colombia na nchi zingine za South America. Kwa hiyo kwa kupitia makubaliano haya wao watatusaidia kuboresha utoaji wa huduma zetu kama vile kauli mbiu yetu inavyojielezea. Na kama hiyo haitoshi, IPEA hawa hawa wameaminiwa vile vile na serikali ya Australia kufanya tafiti kwenye maeneo mbalimbali. Na sisi tunakusudia vile vile sio tu kutoa huduma bora, kuboresha hata kile kikokotoo kinachoitwa means testing. Kwa hiyo kwa kupitia experience walionayo, expertise, tunaye profesa ambaye amekuja hapa ambaye atashare na sisi au ataonyesha matokeo sehemu mbalimbali duniani ili kusudi tuweze kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo kwa muhtasari niseme tu kwamba makubaliano haya yamelenga katika kutoa huduma bora kama kauli mbiu yetu inavyosema, athari chanya, ubunifu pamoja na huduma. Asanteni sana.